Mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10 kutoka katika kata ya Elkiding'a hapa hapa mkoani Arusha, ambapo inaelezwa amelawitiwa na kijana mwenye umri wa miaka 16 anasoma kidato cha pili katika moja ya sekondari hapa mkoani Arusha. Tuko na mtoto huyu hapa, tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo alianza kufanyiwa kitendo hicho cha ukatili mpaka kufikia hatua ambayo mama yake mzazi alikuja kugundua. Habari yako?
Nzuri.
Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwaje, alikuita wapi na akaenda kwa kufanyia hicho kitendo?
Aliniita kwenye nyumba ya jirani. Tulikuwa tumetoka kucheza mpira. Ndio akaniita akaniambia nimsindikize kwao.
Baada ya hapo
Ndio tukamsindikiza, tukaenda tukachukua sweta akavaa. Ndio tukarudi. Afika kwenye nyumba moja akaniambia nivue nguo. Nilivyovua akaniambia niiname. Akaniingizia dudu.
ulimwambia kwamba unaumia na anachokifanya ni kibaya?
Ndio.
Akasemaje?
Akaniambia nitulie.
Akakwambia tulia. Kwa nini ukwenda kumwambia mama
Aliniambia nisimwambie. Nikienda kusema ananipiga.
kwamba atakupiga? Na wewe ukaogopa kwenda kumwambia mama?
Ndio.
Na mara ya pili alikufanyia wapi na alikuita wapi?
Nyuma ya hiyo hiyo nyumba.
Kwenye hiyo nyumba moja. Mlikuwa mmetoka wapi?
Tumetoka kibandani kwao.
Mlikuwa anamiliki kibanda?
Mama yake ndo anauzaga kibanda akamwachia.
Hiyo siku akakuita kibandani.
Aliniambia nikae chini.
Baada ya hapo,
Niambia nilale chini.
baada ya kulala
Ndo akanipitishia hiyo dudu.
akakufanyia tena.
Ndio.
Alikufanyia mara ngapi kwa hiyo siku?
Mara moja.
Aliingiza mara moja. Ilikuwaje mama alivyogundua?
Nilikuwepo nimeamka nikaswaki. Ndio nikasimama ikadondoka.
Mama akasemaje?
Mama akaniambia umewahi kufanyiwa? Nikamwambia a. Ameniuliza umewahi kufanyiwa? Nikamwambia a. Akaniambia sema ukweli amu utakufa. Ndio akaniambia sema sasa nitakutafutia dawa.
Baada ya hapo ndo kaamua kumwambia.
Ndio.
Na baada ya kumwambia mama alichukua hatua gani?
Ndio alinipeleka sasa hospitali.
Mliofika hospitalini ikaaje?
Dokta akanipima, akanipima damu, akanipima na mkojo. Sema iko vizuri.
Na makalioni alipimaje?
Aliingiza kidole akasema hajaruzika sana.
Hajakuumiza sana. Kwa hiyo sasa unaomba nini kwa serikali ikusaidie nini?
Naomba serikali nisaidie kupata dawa.
Na yule kijana aliyekufanyia yuko wapi sasa hivi?
Yuko magereza.
Amekamatwa.
Ndio.
Mimi ni mama ambaye mtoto wangu alifanyiwa ukatili na nilikuja kujua swala hilo siku ya Alhamisi baada ya kumwamsha mtoto wangu ajiandae kwenda shule. Baada ya kumwamsha aende shule, nikamwambia aswaki. Siku hiyo kulikuwa na manyunyu asubuhi, nikampa ndoo ya kuoga, nikamwambia aswaki hapo hapo ndani. Baadaye kuna kitu kiliruka kutoka sehemu ya haja kubwa ikadondoka chini. Nikamuuliza, mwanangu, hii ni nini? Akaniambia mi sijui. Nikamwambia hebu inama nikuangalie. Nikamwangalia kwa huko kwenye haja kubwa, nikaona hiyo cho kitu kimetokea huko nyuma. Nikamuuliza, kuna watoto wanakuchezeaga huko shuleni? Akaniambia hamna. Nikamwambia basi hii kitu imetokana na nini? Akaniambia sijui. Nikamwambia shauri yako, kwa sababu utakufa, maana hii kitu sio kitu kizuri. Ndio sasa akanyamaza kimya. Nikamwambia sema kama unajua.
Baadaye akaniambia, mama, hautonichapa nikikuambia? Nikamwambia mimi sintakuchapa, wewe niambie ukweli. Ndio akaniambia fulani ndiye amenifanyia hivi. Nikamwambia wapi? Akaniambia pale kwenye ile nyumba ya mama fulani ambayo ilikuwa haijaisha. Nikamwambia he, amekupa nini? Akaniambia hajanipa kitu. Nikamwambia sasa kwa nini wewe umekubali? Akaniambia kwamba amenilazimisha, akaniambia usipofanya na kuchapa. Nikamwambia wewe si ungepiga kelele au ungekuja kuniambia siku hiyo hiyo? Akasema nimeogopa. Sasa baada ya hapo nikachukua utaratibu, nikampigia mjumbe simu ambaye anahusika na mambo ya ukatili, naye akampigia afisa maendeleo, na afisa maendeleo naye akanipigia simu akaniuliza habari ya tukio, nikamweleza jinsi ilivyokuwa. Akaniambia fika pale kwenye ofisi ya kijiji mweleze mtendaji. Kufika pale sikumkuta mtendaji, nikamrudia nikamwambia sikumkuta. Kata ya Ilkiding'a. Asi akaniambia basi we chukua jukumu, nenda hospitali, nenda kituo cha polisi, chukua PF3 mpeleke mtoto hospitalini atibiwe. Baada ya hapo ilikucha siku ya Ijumaa ndio nikaenda kituo cha polisi, kachukua PF3 nikampeleka mtoto hospitalini akatibiwe. Nilipofika pale hospitali mtoto alipata huduma, lakini sikufurahia huduma ambayo alipatiwa kwa sababu daktari anasema kwamba mtoto ameingiliwa lakini hajapata madhara. Akapimwa damu, akapimwa mkojo, yuko safi. Nikamuuliza daktari, sasa kama ameingiliwa na hajapata madhara nitajuaje mimi? Je, tutajuaje ule uchafu ambao ulikuwa unatokea kwa huko? Tunajuaje kwamba umeisha? Daktari akasema hamna shida. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo nirudi nyumbani? Akaniambia yewe rudisha majibu kituoni, waambie mtoto hana madhara makubwa, ameingiliwa lakini hana madhara makubwa. Nilipofika pale kituoni nikamueleza askari majibu niliyopewa na daktari. Akaniambia hayo majibu mbona mimi siyaelewi? Kama mtoto ameingiliwa kwa nini hajakupa kikaratasi basi cha kuonyesha kwamba majibu ya mtoto ndio hayo? Nikamwambia daktari amesema ameingiliwa lakini hajapata madhara. Pale pale yule askari akachukua simu akampigia OCD, OCD akaongea na mimi akaniambia, we mama, ina maana uelewi daktari amesema nini? Nikamwambia daktari amesema mtoto ameingiliwa lakini hajapata madhara. Akaniambia hayo ni majibu gani we mama? Nikamwambia kwani ni mimi ndo nimempima mtoto, si daktari ndiye amempima? Simjui kwa majina yake. Nikamwambia mimi sijui, yeye ndiye amempima mtoto, kwa hiyo mimi majibu alionipa ndo hayo. Basi mi nikapewa karatasi, wakaandika tu kesi ya kulawiti, nikaambiwa zangu nirudi siku ya Jumatatu. Lakini nilishindwa kuripoti pale Jumatatu kwa sababu hali ya mtoto wangu sio nzuri. Nikaamua kufika pale hapa hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi kwa ajili ya mtoto wangu. Maneno yamekuwa mengi kwa upande wa mtuhumiwa, wanadai kwamba eti mtoto wao amesingiziwa, ni uongo kwa sababu daktari amesema mtoto hajapata madhara. Kwa hiyo ina maana kwamba wanadai kwamba mtoto labda hajaingiliwa, kwa hiyo labda anasema amesingiziwa. Kila mtoto anapoulizwa anajaribu tu kuelezea kama ilivyokuwa, hajawahi kubadilika. Sasa je, mimi sasa kama mimi, kwani mimi ndio nilimwambia mtoto aseme hivyo, na wakati mtoto mwenyewe ndiye amejieleza na amehojiwa kituoni amejieleza hivyo hivyo, hospitalini amejieleza, kwa majirani hivyo hivyo mtoto anajieleza. Hata kule kituoni aliulizwa majina ya mtuhumiwa ametaja, nani hospitalini akaulizwa majina akataja ya mtuhumiwa, akataja tena huku nyumbani anataja hayo hayo majina. Kwa hiyo hajabadilika. Maana angebadilika au angetatanika tungefikiri labda ni uongo labda, lakini sasa hajawahi kubadilika. Kwa nini sasa hakubadilika kama wanavyodai wao kwamba amesingiziwa mtoto wao? Mtoto wangu ana miaka 10, anasoma darasa la 4. Ombi langu kwa serikali, mimi nilikuwa nataka mtoto wangu apatiwe matibabu inayostahiki, nipate uhakika kwamba mtoto wangu hatakuwa na madhara, kwa sababu mpaka hapa nimefika hospitali ya Mount Meru nina mashaka kwa ajili ya mtoto wangu, kwa ajili ya huduma aliyopata, kwa sababu kama daktari amethibitisha mtoto ameingiliwa, mbona sikupewa hata paracetamol na mtoto anadai kwamba anasikia maumivu makali wanapokwenda kwenye haja kubwa. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri anayehusika na masuala ya watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, alisikie hili.